Yes. Twende.
Huu ni mtambo.
Kwa majina naitwa Aristides Katumwa, nimetokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji cha Rubya. Kwa majina mimi naitwa Aristides Katumwa, nimetokea mkoa wa Kagera na ni baada ya kupata tu habari zenu kupitia kwenye mtandao kuhusiana na shughuli zenu mnazoshughulika nazo za ufundishaji mambo mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na swala la pedi. Sasa kwa sababu tulikuwa na uhitaji, mimi nimetokea katika kanisa Anglikana. Baada ya kuona na sisi tuna uhitaji wa kufanya shughuli hii, basi tukaona ni vyema mimi nije nichukue mafunzo kusudi niweze na mimi kwenda kuwafundisha wenzangu ili tuweze kushughulika na swala hili la utengenezaji wa pedi. Baada ya kufika, nashukuru kwamba nilikuta kama mlivyokuwa mnajitangaza, ni kweli kalikuta umejipanga vizuri, shughuli zenu zinakwenda vizuri, mkanipokea vizuri na nimechukua mafunzo na nimehitimu vizuri. Kwa hiyo na washukuru sana kwa jinsi mlivyonipokea na kwa jinsi mlivyonihudumia, na hivi sasa nimemaliza mafunzo yangu na ninafanya utaratibu sasa wa kuandaa safari ya kurudi nyumbani Kagera kusudi na sisi tukaendeleze mapambano kuhusiana na swala hili la ufundishaji wa kutengeneza pedi.
Kwa nyinyi pale hizi pedi ujuzi wako mnatumia kwa ajili ya watu gani? Yani lengo lenu kwa hizo pedi mkitengeneza?
Hizi pedi baada ya kwa jinsi mlivyotuelezea usalama wake na umaridadi wake, tukaona iko haja sasa, tukiwa tumelenga hasa kwa ajili ya wanafunzi wa shule.
Okay.
Kwa mfano kama wanafunzi wa shule ya sekondari utakuta wameshakuwa watu wazima sasa.
Ndio.
Tukaona sasa hii inaweza ikasaidia.
Sawa. Sawa. Na mafunzo yamekuchukua muda gani?
Mafunzo yamenichukua wiki moja.
Wiki moja. Inamaanisha kwamba tayari ulikuwa unajua kushona, si ndio? Ulikuwa unataka ujuzi wa hiyo.
Ya.
Sawa.
Mimi kwa upande wa kujua kushona, mimi ni fundi.
Ndiyo.
Lakini sasa kuwa fundi haina maana kwamba unaelewa vyote.
Ndiyo.
Kwa mfano kama swala la pedi nilikuwa sielewi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa nimeelewa.
Sawa. Je, unaweza ukawaambia watu wengine, unaweza ukawaambia watu wengine kuja kujifundisha hivyo au huo ushauri wako ni vipi kwa ambao wanataka kujua?
Ushauri wangu sasa mimi nakwenda kutangaza sasa.
Ndiyo.
Nakwenda kutangaza kwamba Sakapala ni kituo ambacho kinatoa mafunzo haya kusudi na wao waweze kuja kujifunza, kwa sababu hili si swala la kwamba wewe unajichukulia binafsi kwamba kwa hiyo nakwenda na mimi kutangaza sasa.
Ndiyo. Sawa. Na hapo ulikuwa unasema Bukoba Kagera, wilaya gani labda?
Bukoba wilaya ya Muleba.
Eh?
Wilaya ya Muleba.
Muleba.
Nimetokea Muleba.
Okay, sawa. Ah, shukrani.
Nimetokea Muleba.
Ndio. Sawa, shukrani.
Asante sana. Asante sana.
Ukae kwanza hapa, utumie hii hapa. Na hii hapa ni kukanyaga tu, ukikanyaga yenyewe inaondoka. Sasa hapo unatakiwa uwe na control umeme wewe binafsi yako. Lazima ucontrol umeme. Hiyo inashuka kwa chini. Kwa hapo unatakiwa utenge vizuri miguu. Yes, ukitenga yeah. Tumia tu mkono, labda mguu utakuwa kidogo ni kwa mara ya kwanza mguu lazima ukusumbue.
Kwa hiyo unakanyaga tu hapo, ukikanyaga tu yenyewe inaondoka. Twende kazi. Yes, hapo umecontrol umeme, na unavyo control umeme kwa namna hiyo ni kwamba hata kukimbia kwake inakimbia taratibu sana. Na kanyagia katikati.
Katikati.
Oh, haijacheza huko kweli, imecheza. Kanyagia katikati. Yes. Twende.
Huu ni mtambo.
Ni mtambo eh. Na ni mtambo kweli. Yaani hizi mashine ni nzuri sana.
Na hizi kweli kwa shughuli hizi inaonyesha ni za muhimu hizi.
Hizi ndo mashine ambazo mnahitaji nyie kuwa nazo na kuzifanyia shughuli.
Ndio.
Unaweza ukakanyaga kandamiza zaidi. Kandamiza. Ndio kile nilichokuambia kwamba ikiwa kwenye speed hivyo huwezi kucontrol nguo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ndo kwanza ameanza kujifunza hasa kutengeneza pedi sijui au hata kushona tu kawaida, hawezi kuitumia hiyo mashine. Kwa maana ukikandamiza hapo kwa nguvu inakimbia zaidi. Sasa kwa mtu ambaye hajawahi kuitumia au ndo mara yake ya kwanza kutumia, lazima atasumbuka. Lazima atasumbuka tu.
Lakini ukishazielewa hizi ndio mashine za kazi.
Au ukishazielewa ni raha mustarehe. Yaani ni mashine ya kazi, ukielewa ni raha mustarehe. Yaani kazi imebaki kwako tu wewe. Aya, istopishe, toa na nini? Toa hiyo au iache tu hivyo hivyo. Aya, nitakuomba kanyaga hapo kwa nguvu. Kanyaga. Ya, unaona inavyokimbia?
Inakimbia.
Kanyaga. Kwa hiyo
Huu ni mtambo.
Hiyo inafanya kazi chini, hapo hapafanyi kazi. Yes, nadhani hadi hapo unakuta ukiwa mnafanya kazi na cherehani za namna hii inakurahisishia zaidi kufanya kazi.
Ndio.
Kazi inakuwa yani wewe mwenyewe unajisikia raha kufanya kazi kwa sababu hakuna usumbufu, hakuna nini, hakuna nini. Kwa hata ufanyaji kazi sio ule tena kusema bwana miguu sasa hivi imechoka sijui nini, hapana. Hiyo kazi yako ni kukanyaga na kuachia. Unakanyaga, unaachia, unashuka reverse, unaenda kushoto, kulia, hivyo.
Ndio.
Kwa hata na ufanyaji kazi wa pads mkisema huko mnakoenda, jaribuni sana kuwa na mashine kama hizi hapa.